Kwa hiyo kuna baadhi ya wanayanga mimi walikwenda wakanitukana wakaniona mimi ni nani? Ni mamluki. Wakaniambia wewe haiwezekani mwana Yanga yoyote akafanyaje anamsifia mtu wa Simba. Lakini wakaende huko nyuma kwenye historia. Kwa nini watu wa Yanga walikuwa wanamuimba Gagarino? Kwa nini watu wa Simba waliamua kumuita Manara kompyuta? Watapata majibu. Sijui umeelewa? Na mimi nilimuomba Engineer Hersi kama ikimpendeza atuletee mtu kama nani? Mavambo. Kama akishindwa kutuletea mtu kama Mavambo, atuletee Mavambo. Kuna shida gani? Mchezaji mzuri ana mkataba mwaka mmoja. Wewe unashindwa kuvunja?
Lakini Dosi, ukiangalia watani zako katika michezo ya kimataifa na michezo ya mwanzoni ya Ligi Kuu Tanzania Bara ya NBC, unaionaje Simba hii ya msimu huu?
Unataka kunitia kwenye mkenge sasa. Unataka kunitia kwenye mkenge?
Ukiangalia watani zako kwa namna ambavyo wameianza ligi ya NBC pamoja na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, mechi mbili ambazo zimewafanikisha kuvuka katika hatua ya makundi, unaizungumziaje Simba hii ya msimu huu?
Mimi nisiwe mnafiki. Simba ya michezo miwili ya ligi kuu haijanifurahisha. Nisiwe mnafiki kabisa. Hawakucheza vizuri na licha kwamba hawakucheza vizuri, bado walicheza na timu ambazo inawezekana zile timu hazijakuwa sawa sawa. Sio, unaelewa? Mimi Simba nitaanza kuiangalia, nitaanza kuizungumzia mchezo wa leo dhidi ya nani? Ya Azam FC. Nitakwenda kuliangalia bato katikati ya uwanja. Hii inaitwaje?
Bato.
Nitakwenda kuiangalia leo bato katikati ya uwanja. Kule kuna Mavambo, kuna Yusuf Kagoma, kuna Ahu. Kule kuna Akaminko, kuna Mtasigwa, kuna Faisal Salum Feitoto. Simba wakatuonyeshe ubora. Wao si bora, waonyeshe ubora wao kwenye hii mechi. Lakini kule alivyofunga sijui nani Tabora, sijui nani hawa. Walicheza na nani wengine?
Fountain Gate.
Hamna kitu. Lakini mimi nimemzungumzia Mavambo mchezo aliouonyesha dhidi ya Al Ahli Tripoli. Ndio maana mimi ukiniuliza mpaka leo mechi gani bora ambayo unaizungumzia zaidi kwa Simba, mechi ile inawezekana kwa sababu walikuwa wanahitaji kufuzu hatua ya makundi.
Wanakwambia gari limewaka sasa hivi Msimbazi.
Mawazo yao.
Simba hiyo nakwambia ni mpya.
Leo hii tutaangalia gari la Simba limewaka au gari la Simba liko kwenye mlima. Leo hii
Kwa kesho asubuhi tunaamkia stesheni hapa.
Mungu akitujalia.
Na sifa kama limewaka, sifa utawamwagia watani zako.
Si tuanze kumpa mtu sifa, mpira ni mchezo wa wazi, bato.
Au akikuzunguka pale kina Nasoro utaogopa kusema ukweli wako.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Nasoro anakuambia na umeongea kidogo tu Nasoro amekupigia na kuambia wewe umemsamaha.
Msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Mawazo yake. Mawazo yake. Mimi nilizungumza kwa kuijenga timu yetu. Ukiwa na wachezaji kama kina Mavambo, sio Mavambo, kama kina Mavambo, timu yako inakuwa nzuri, inakuwa bora. Moja sifa Mavambo, sidhani kama ana umri mkubwa hivyo kama sisi mashabiki tunavyofikiria. Inawezekana akawa na miaka 28 kushuka, na ndio miaka sawa sawa ya mchezaji kucheza mpira. Lakini bado umeona alivyoihold timu yake. Unamwona Diarra anaonekana goalkeeper bora yule nani Kamara, kwa sababu katikati pale kuna Mavambo na wenzake. Unamwona Mavambo baada ya kureceive mpira anavyopandisha timu yake mbele. Na ndio mchezaji namba 6 anavyotakiwa awe.
Kwa hiyo Yanga inakosa mtu kama Mavambo.
Yanga tushaikuwa nao na Yanga bado tunao
Lakini mnatamani mngempata mtu kama Mavambo pale Young Africans.
kama Mavambo. Ndio maana mimi nikasema Engineer Hersi kama ikimpendeza atuletee Mavambo au atuletee mtu zaidi ya nani? Ya Mavambo. Kwa sababu gani? Ya ubora. Watu wametukana, lakini mkifuatilia nyuma Engineer Hersi aliwahi kumtamani Clatous Chota Chama akiwa yuko Simba. Si ndio unaelewa? Engineer Hersi juzi amemzungumzia nani? Balua akiwa yuko wapi? Simba. Wengine wamemzungumzia Feitoto akiwa yuko wapi? Azam. Sasa wale waliokuwa wasiokuwa na nidhamu kwenye vyombo vya habari ndio wamenaona mimi nimekosea. Lakini mimi nimezungumza kwa tija ya timu yangu. Itakapokuwa ameondoka Khalid Aucho, nini kifanyike? Engineer Hersi, hakuna kiongozi bora, hakuna kiongozi anaojua mpira kwenye nchi ya Tanzania kama Engineer Hersi. Na ukitaka kujua hilo nenda kaangalia sajili zake. Leo hii tuna Stephane Aziz Ki. Hakuna Mtanzania yoyote aloamini kama Aziz Ki atacheza hii ligi. Leo hii tuna Pacome. Hakuna Mtanzania yoyote anaamini kwamba Pacome angecheza hii ligi.
Sio umeelewa? Tuna Diarra. Hao wote wameletwa kwa sababu Engineer Hersi jicho lake liliona. Na ndio maana mimi nimemkumbusha Engineer Hersi kwa sababu najua uwezo wake. Na najua maarifa yake. Ni mtu ambaye anawajua wachezaji, ni mtu ambaye anajua mpira. Akimkosa Mavambo, atuletee mtu zaidi ya Mavambo. Alafu na exclusive sasa.
Ehe, za ndani hizo sasa.
Ah, wewe hujui hizo.
Ah, nipe hizo za ndani.
Kuna kiumbe mmoja kwa anacheza pale Al Ahly pale ya Misri. Namba 6 yao hiyo.
Basi nilizani Tripoli, nikazani Mabululu.
Al Ahly ya Misri hiyo. Unajua hiyo? Kuna mwamba mmoja amekwenda juu mweusi hivi.
Amekwenda juu. Ni nani yule?
Hiyo namba 6 hatari. Sasa hivi amehama pale. Wewe hatari na hizo habari.
Kile chuma ye raia wa Mali yule.
Wao sio na Mavambo. Wao sio hayo umesema wewe. Wewe umesema wewe.
Ndugu yangu dau lake zito yule.
Ah, tuna tajiri. Hakuna mchezaji ambaye mwenye historia kubwa kwenye libara kama Clatous Chota Chama. Yuko wapi sasa hivi?
Eh?
Yuko wapi?
Young Africans.
Sasa yule nani? Hiyo exclusive mdogo wangu, chukua hiyo.
Zeno umemtambulisha Mpanzu tayari.
Nimekuambia hivi, wao sio wana Mpanzu, sisi tuna mtu mwamba tuliokutajia. Ametoka pale Al Ahly pale. Mweusi hivi mrefu. Kibaba cha mtu. Ukikiona kama handsome handsome.
Dirisha dogo hilo sasa.
Au utajua wewe. Sitaki kumaliza utamu, utajua wewe.
Ndugu yangu ogopa teknolojia.
Najua sina teknolojia.
Mitandao hii utaumbuka.
Najua nimesema exclusive. Sikusema tumemsajili nani. Furaha iko mtaa. Wewe unamsikia mtu Azam akishangilia. Simba haya, wao wanashangilia nini?
Eh?
Simba.
Si mtani wake kaanza kudondosha alama. Anaona kabisa ligi bado nyeupe, ana uwezo wa kumkaribia na kumpita mtani wake kama akiendelea kupoteana kama alivyopoteana jana.
Ajikaze sana. Ajikaze sana. Lakini nakwambia si rahisi. Tunafahamu msimu uliopita tumepoteza mchezo dhidi ya Azam. Tunafahamu msimu uliopita tulipoteza mchezo dhidi ya Heri. Na msimu huu tumeanza kupoteza na nani? Na Azam. Mimi naamini klabu inakwenda kukaa, klabu inakwenda kufanyia madhaifu yote ambayo tumefanyaje, tumekwenda kuionyesha jana. Hakuna mtu ambaye haelewi kwamba timu yetu jana kuna sehemu ilikuwa na nini? Na upungufu. Na ndio maana nikasema technical staff itakwenda Avic Town. Technical staff itakwenda kuingia vyumba vya kubadilisha nguo, kwenda kuwakumbusha wachezaji majukumu yao. Lakini nimekuambia hakuna siku ambayo wachezaji wa Yanga wamepambana kuliko jana.
Unaweza kusema kwamba wachezaji wa Yanga wameanza kusahau na kujisahau majukumu yao ndani ya timu yao, ya kwamba wanatakiwa kuipambania timu yao kwa aina ipi.
Hayo umesema wewe.
Lakini mara nyingi Dossa, sio kama mimi nazungumza na wewe leo, tunazungumza mara nyingi sana. Nakumbuka kuna siku nilikuja hapa ukanambia wachezaji wa Yanga, baadhi ya wachezaji wa Yanga kama wameanza kuridhika na matokeo, wachezaji wa Yanga wameanza kujisahau na matokeo na mafanikio ambayo wameyapata katika misimu hii mitatu, kuchukua ligi mara tatu mfululizo. Ukatoa mfano mchezaji kama Stephane Aziz Ki, sio yule Aziz Ki ambaye alikuwa anaonekana misimu miwili ndani ya Yanga, anacheza chini ya kiwango ambacho wananchi mmemzoea. Sasa leo unataka vipi ni kuamini Dossa na maneno yako ulikuwa unaambia siku zile na hiki ambacho tunakiona na performance ya wachezaji wa Yanga kama Aziz Ki kwa sasa hivi, unataka kuniaminisha vipi? Na wana Yanga wanakusikiliza hapa.
Always unapotaka kuzungumzia mchezo, angalia kabla ya mchezo na baada ya mchezo. Leo tunazungumzia baada ya mchezo wa nini? Wa jana. Nakwambia hakuna siku ambayo wachezaji wa Yanga wamepambana kuhakikisha wanailinda logo yao kama jana. Jana hakuna mtu asiyojua kwamba sisi jana tulikuwa pungufu. Kweli sio kweli?
Heli.
Lakini hakuna sehemu yoyote iliyoonyesha kwamba sisi tulikuwa nini? Pungufu. Kwa maana hiyo, ukienda ukiangalia statistics ya mechi nzima ya jana, Yanga amedominate mchezo kila sehemu. Yanga ameongoza kwa kona, Yanga ameongoza kwa goal on target, Yanga ameongoza mpaka kwa offside.
Eh? Hadi offside Yanga wana eh?
Ndio. Nenda kaangalie. Maana yake ni nini? Sisi jana tumetawala mchezo. Tulikuwa pungufu, lakini hakuna sehemu inaonyesha kwamba sisi jana tulikuwa nini? Pungufu. Kwa hiyo usitaki kunirudisha kipindi cha nyuma huko ambapo tulikuwa tunacheza chini.
Mnacheza chini ya kiwango.
Jana zungumza mchezo wa jana ulikuwaje? Usiniulize michezo ya huko.
Kiwango cha Stephane Aziz Ki kinakupa mashaka.
Aziz Ki kinachomuumiza na kinachotupa mashaka ni statistiki zake za misimu miwili aliyochezea Yanga.
Ameshuka kiwango.
Wewe umesema
Mimi nilizungumza na wewe Dosa, hamna mwingine. Wewe ndio unasema Aziz Ki kashuka hajashuka.
Bato, nisikilize. Jana mchezo wa jana Aziz Ki kapiga on target 3.
Achana na mchezo wa jana. Ligi ilivyoanza sasa hivi, Aziz Ki ndio yule yule wananchi.
Hivi Bato, tutaelezea mechi ya kwanza. Leo tuna mechi ya 9, tutaelezea mchezo wa mechi ya kwanza.
Aziz Ki ndio yule yule kaka. Naona kuna watu juzi baada ya Chama kufanya vizuri kama mechi mbili hivi, nikaona tunakwambia kwamba kazini kwa Stephane Aziz Ki kuna kazi.
Ngoja.
Yaani Chama amekuja kuwaprove wananchi kwamba yeye ni noma zaidi ya Stephane Aziz Ki. Na wananchi baadhi wameanza kukubali hilo.
Wewe umesema. Nimekwambia.
Sasa unashindana na maneno yako. Sababu mimi nilizungumza na wewe mwananchi.
Ngoja. Mimi nazungumzia mechi ya jana. Hakuna mtu ambaye hajaona mchango wa Stephane Aziz Ki jana. Lakini kwa bahati mbaya siku haikuwa yetu. Kwa bahati nzuri mchezo jana ulikuwa kwa Azam, kwa kumaanisha walipata pointi 3. Ndio maana nikakwambia sisi tulikuwa pungufu dakika 80, lakini hakuna sehemu iliyotuonyesha kwamba sisi tulikuwa nini pungufu. Maana yake ni nini? Tulitawala mchezo dakika zote.
Tisini.
Sio, unanielewa? Dakika zote.
Mwananchi.
Mimi napongeza sana Azam. Moja kwa kushinda, pili kwa kupeleka furaha mtaa.
Bwana, ukiangalia katika mchezo wa jana, baadhi ya wananchi wengi wanalalamika kwamba Yanga shida kubwa namba 2. Yaani mnahangaika namba 2. Na baadhi ya mashabiki wanakuambia kwamba injinia afanye namna dirisha dogo kuletwa namba 2 ya kueleweka. Kwani kuna shida kwa namba 2 ndani ya Yanga?
Shida hakuna kwenye namba 2. Shida hakuna, isipokuwa tunatamani kupata mbadala. Tunatamani kupata mtu wa kumsaidia nani? Yao Kouassi. Jana kama ile red card angepewa Max Nzengeli, timu ingedhoofika zaidi kuliko alivyopewa Ibrahim Bacca. Unanielewa? Ile kadi kama angelipewa Max Nzengeli, timu ingeathirika zaidi kuliko alivyopewa Ibrahim Bacca.
Baka.
Why? Kwa sababu Max ana uwezo wa kucheza uwanja mzima. Jana baada ya red card mwalimu akamwambia Max, sikiliza, wewe ndo mchezaji mwenye uwezo wa kuoverlap kutoka chini kwenda juu, njoo ucheze namba 2. Lakini mwanaume Max Nzengeli anatoka namba 2 mpaka golini kwa Azam. Na kuna nyakati alikosa goli la wazi yeye na kipa. Sio, unanielewa? Unanielewa?
Unaposikia?
Kwa hiyo tutafute namba 2 wa kuja kumsaidia Yao Kouassi.
Ya Ukwasi tayari ishakuwa gari la mkaa.
Sio gari la mkaa batu. Yao Kouassi kapata majeruhi. Na kwenye football ndio maana majeruhi ni lazima. Na ndio maana unaona timu ina daktari. Na ndio maana unaona kuna vituo vya afya.
Naona tuna wachambuzi wanakwambia wakifanisha kuna michezo kama mitano hivi, mchezo dhidi ya Yanga na Ken Gold ambapo Yanga walishinda, lakini pia kuna malalamiko mengi yalipelekwa kwa mwamuzi. Wakaja wakachukulia mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans ambapo Yanga walishinda, lakini lawama nyingi zikadondoka kwa Kayoko. Mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union, Yanga akashinda tena, lawama nyingi zikapelekwa kwa mwamuzi. Na mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Black Stars ambao walicheza pale Zanzibar, Yanga alishinda, lakini watu waliona performance ya Singida ilikuwa bora zaidi kuliko ya Yanga. Ukiangalia hiyo michezo, wanakwambia kwamba kama isingekuwa msaada wa waamuzi ambao wamechezesha hiyo michezo ukitoa wa Singida, basi Yanga alikuwa anapoteza alama mapema mno, wala tusingesubiria katika mchezo dhidi ya Azam. Yaani alikuwa anapotea michezo hiyo minne, dhidi ya Simba, dhidi ya Ken Gold, dhidi ya Coastal Union. Hiyo michezo mitatu nizungumzie. Ukitoa wa Singida ambao performance ilionekana kama Singida mlikuwa mnaishabiana nao hivi, Yanga mlikuwa mnadondosha zaidi. Yaani kama mlikuwa mnaelekea elekea hivi kabla Azam kuja kuonyesha zaidi ubovu wa Yanga kwamba Yanga timu ya kawaida tu, lakini mlikuwa mshawezwa, sema waamuzi tu waliwasaidia ndugu yangu, sio mimi. Baadhi ya wachambuzi wanachambua wanasema hivyo.
Yanga shughuli yenu kama gari limeanza kupanda mlima slow slow. Yaani mko kwa kiteremko, sasa mnaanza kupanda mlima mapema sana, kama isingekuwa waamuzi wanazungumza hivyo.
Kwa hiyo wewe unataka tuzungumzie mchezo wa jana kwa mwamuzi au unataka tuzungumzie michezo iliyopita?
Tunazungumza na safari ya Yanga, vile ambavyo walikuwa wanaenda katika mechi zao hizi za karibuni, vile ambavyo wengi walikuwa wanaona kabisa Yanga anaenda anashinda, lakini kama anasuasua. Yanga anaenda, lakini mara lawama zimekuwa nyingi kwa waamuzi, mara Kayoko, mara mwamuzi hivi, mara ilikuwa offside. Kwa hiyo inaonyesha kwamba lile gari la Yanga lilokuwa na kasi sasa limefikia kwenye mlima, shughuli inaanza kupungua, na kama ukizembea, usipoweka kigogo kwenye tairi, ngoma itaporomoka hii mwananchi, kwa sababu shughuli watu walikuwa wanakuhesabia, jamani, Yanga anashinda lakini mbona kama anabebwa? Yanga anashinda lakini kama magoli mbona ya offside hivi? Mwananchi, shughuli ishaanza hii. Wanakwambia wacha inyeshe tuone pamevuja.
Bato nisikilize. Moja, kwanza nakupongeza kwa kuwa unafuatilia. Lakini pia nakupongeza kwa kuwa wewe ni mtu wa kusikia kwa watu bila kufanya tafiti zako. Hilo jambo nakupongeza sana.
Kivipi?
Yaani leo unakuja lete kitonga sikiko kwangu.
Kwani mwananchi wewe
Yaani leo unakuja unasema nasikia kwa watu wanasema 1 2 3.
Mmekwambia mimi naweza nikazungumza mimi ukasema wewe mwandishi unaweza maswali, mimi nimekuchukua wachambuzi ambao nyie ndio mnawaamini sana. Ukimwona mchambuzi mtu kama Shafi Dauda unaona huyu kidogo ana muda mrefu mkongwe, unamwamini. Akina Jemedali unaona huyu kwa sababu kafanya kazi sehemu hizi hizi, huyu kidogo unamwamini, kapita TFF pale uko. Yaani kuna baadhi ya watu mnawaamini na hao ndo wanazungumza hivyo, hao wakubwa mnawaamini nyie, sio mimi. Wao wanakwambia kwamba gari la Yanga lilikuwa linaenda kukata breki mapema mno, kama isingekuwa waamuzi kuwasaidia, wala isingefikia hapa. Kama kungekuwa na sare mbili hivi, Kengoli na Coastal Union.
Mimi nampongeza sana Ahmed Arajiga. Moja ya kuamua lile tukio la Ibrahim Bacca. Hilo jambo nampongeza sana. Binafsi hata mimi ningekuwa ni referee pia Ibrahim Bacca ningempa red card.
Hapo sasa mwananchi ndio unapataka mimi hapo. Hapo ndio nilikuwa napataka mimi.
Lakini Arajiga
Yaani hapo mimi nakukubali dosa hapo, wewe unasema kweli. Arajiga kama ingekuwa ndio wewe, red card. Usingefunika kama hivyo wanafunika hao wengine ambao walikuwa wanasema.
lete. Mimi ningekuwa ni Ahmed Arajiga pia ningeamuru,
Red card. Red card.
kwa sababu mpira una sheria na una kanuni.
Unaamini kabisa kwamba Arajiga jana alikuwa fair katika mchezo wa jana kama wengi wanaozungumza?
Arajiga alistahili kutoa red card kwa sababu yeye kwa mtazamo wake aliamini Ibrahim Bacca alikuwa ni mtu wa mwisho, na kanuni zinamwamrisha mtu akiwa wa mwisho akicheza madhambi mpe red card. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kila alichokifanya jana Ahmed Arajiga kwangu mimi kilikuwa ni sawa.
Nakuelewa? Ni kama angekuwa wale wengine wakina Kayoko wakina nani wale, ile ingefunikwa.
Sijui
Sasa watu mimi kaka sizungumzi mimi kaka, mimi nazungumza
wewe si utaniuliza mimi? Umeniuliza kuhusu kwa mtazamo wako unaonaje? Mimi nimekwambia ningelikuwa ni mimi kwenye lile tukio pia ningempa Ibrahim Bacca red card. Sijui unanielewa?
Nakusikia?
Ahmed Arajiga alipata ukakasi lile tukio la yule dogo pia ni Msindo, anaitwa nani? Yule fullback wa Azamu huyu.
Basi.
Pascal Msindo alicheza jana, maana majina wengi siwafahamu. Alipata ukakasi lile tukio. Sijui unanielewa?
Nakusikia.
Lile tukio refari mwingine anafunika mkwaju, refari mwingine anaweka 50 kwa 50.
Penalty.
Sijui unanielewa?
Kusikia?
Lakini lile la Ibrahim Bacca refari yoyote anakupa red card.
Aisha ndio maamuzi bora Tanzania bwana, ukizungumza Arajiga maamuzi bora Tanzania. Kwa hiyo jana kafunika bora.
Ahmed Arajiga sio mwamuzi bora Tanzania, ni mwamuzi bora msimu uliopita.
Sasa kuna tofauti gani kama wa msimu kwa Tanzania nzima, msimu mzima Tanzania nzima wananchi?
Ngoja. Kwa hiyo wewe unataka wewe haya wadhibitishie wana Simba kwa Aziz Ki ndo mchezaji bora Tanzania.
Kwani kuna ubishi? Kwa msimu ulioisha na mpaka sasa hivi, ndio maana watu wengi wanashangazwa. Na ndio maana wengi wanashangazwa. Kwa sasa hivi kiwango kimepotea cha Aziz Ki kwa sababu mchezaji bora Tanzania sasa hivi kimeshuka kiwango.
Wewe unatakiwa ngoja basi. Mbona unataka malumbano? Wewe unatakiwa useme refari bora wa msimu uliopita. Refari bora wa msimu, na ndio maana mimi nikasema kwa lile tukio mimi pia naungana naye.
Na ukitaka kuangalia hilo, angalia baada ya tukio Ibrahim Bacca alifanya nini? Alikwenda kutuomba radhi mashabiki wake. Aliamini hiki nilichokifanya kiko sawa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi pia naungana na nani? Na Ahmed Arajiga. Bato, ili mpira wetu ukue, sio kusajili wachezaji bora tu. Lazima tuhakikishe marefa wanaweza wakasimamia sheria 17 za mpira.
Kama Arajiga. Malizia hapo, kama Arajiga.
Unanielewa? Sio kama Arajiga, hata yule refa aliochezesha mechi ya Yanga dhidi ya nani? Dhidi ya Singida, kwangu mimi pia namtafsiri kama ni miongoni mwa refari bora.
Bora.
Unanielewa?
Nakusikia.
Unanielewa?
Nakusikia.
Shida nyewe watu wa Simba mna ukakasi.
Kaka unanipeleka siku huko kaka.
Wewe wa wapi?
Mimi sina timu kaka.
Nani asokujua? Acha mambo yako.
Wanakwambia Yanga hii unaifungaje? Hebu tupige kidogo. Oh, unaifungaje? Hebu tumalizie kidogo.
Bacho, achana na hayo mambo. Sisi tuko hapa tunazungumza football.
Tumalizie kidogo.
Achana nayo mambo, utaifungaje, utaifungaje, achana nayo.
Sasa
Hakuna timu duniani isiyofungwa. Sisi tukubali jana tumefungwa.
Sasa si ndio pale nazungumzia kwamba
Ngoja. Sisi tumekubali jana tumefungwa.
Football.
Sisi tunatakiwa tukae kwenye vyumba vyetu vya kubadilisha nguo, tukae kwenye viwanja vyetu vya mazoezi, tuone namna gani tutarudisha hali yetu ya kujiamini kuendelea michezo ijayo.
This is football.
Unanielewa?
This is football.
Bato, unanielewa? Mimi natakiwa nitumie kipaza chako hiki cha sauti, nimuombe nani mwenyekiti wetu, nimuombe rais wetu, tuangalie eneo la namba 2.
Shida ipo ya Okwasi bado.
Sio bado. Bato, uwezo ukawa na mtoto mmoja kama roho. Mtoto huyo mmoja wachawi anamhitaji, Mungu mwenyewe anamhitaji, ajali barabarani zinafanyaje? Zinamhitaji. Hiki ndio kitu kinachotuumiza sisi, nafasi ya nani, eneo la namba 2. Eneo la namba 2 upande wetu sisi tunamtegemea Yao Kouassi. Akikosekana yeye, mwalimu anafanya jitihada kumhakikisha Dickson Job anafanyaje? Anacheza upande wa namba 2. Lakini ukienda kuiangalia historia ya Dickson Job, Dickson Job hataki kucheza namba 2. Na namna anavyocheza Dickson Job namba 2, nisikilize.
Kumbe hataki
Dickson Job kagombana na mwalimu wa national team kwa sababu alilazimishwa kucheza namba 2.
Kumbe hataki Dickson. Kumbe wachezaji wanaweza wa Yanga wanakataga kucheza namba.
Sio wachezaji wa Yanga, nimekuambia Dickson Job. Dickson Job kulumbana na mwalimu wa national team Hemed Morocco ni kwa sababu alikuwa anafanyaje? Anampeleka namba 2 akacheze. Sio, unaelewa? Na namba 2 sasa hivi unahitajika mchezaji mwenye kuoverlap. Atoke nyuma, afike mpaka wapi? Na huu ndio uwezo wa beki pekee kwenye nchi yetu Tanzania Yao Kouassi. Haya mambo alikuwa anacheza Shomari Kapombe, lakini sasa hivi Shomari Kapombe umri unafanyaje? Unamsuta. Hawezi tena kupanda kushuka, kupanda kushuka. Na ndio maana unamwona Mwalimu Gamondi kuna nyakati anamwambia Dennis Nkane nenda kacheza namba ngapi? Namba 2, kwa sababu wewe ulikuwa unacheza winga. Wewe kuna kipindi Mwalimu Nabi alikuwa anatumia kama namba ngapi? Namba 2, unaweza ukatusaidia. Kwa nini Dennis Nkane? Kwa sababu uwezo wa Dennis Nkane ana uwezo akadrive mpira kutoka sehemu moja kwenda sehemu Sijui unanielewa?
nyingine. Nakusikia mwananchi.
Lakini Dickson Job akicheza fullback namba 2, uwezo wake mkubwa ni kukaba, ni kuhakikisha adui afanyaje apite. Lakini vipi kuhusu overlap? Ana uwezo wa kukimbia kule kwenda kupiga cross, unanielewa?
Nakusikia.
Na ndio maana mwalimu baada ya Ibrahim Bacca kupewa red card akamwambia Max Nzengeli nenda kacheza namba ngapi? Namba 2.
Bora
Sikiliza, we mpira hujui.
Mimi mpira naujua na ndio maana nimekuja kukuuliza kwa sababu mwananchi mimi naongea na wewe, mimi naongea mara nyingi na wewe ndugu yangu kuliko shabiki mwingine yoyote wa Yanga.
Ngoja basi, ngoja basi. Si unataka nikupe faida? Hii faida inawasaidia wengi. Amekuja second half akafanya substitution, akamtoa Clatous Chota Chama, akamuingiza nani? Duke Abuya. Unanielewa? Duke Abuya akaenda kucheza kama namba ngapi? Namba 2. Lakini bado alikuwa na changamoto ya kutoka na mpira nyuma kwenda, unanielewa? Na kwa kuna nyakati akisubutu kwenda mbele, huku nyuma pa kufanyaje? Pako wazi. Na ndio maana Azam kuna kipindi alikuwa anapiga counter attack na walikuwa na win. Bahati mbaya wachezaji wengi wa Azam hawana ubora wa hali ya juu. Unamwona mchezaji kama Saduni, kama angelikuwa ni mchezaji mwenye karba kama kina Stephane Aziz Ki, jana angewafunga Yanga. Unamwona nani huyu nani Nado, kama angelikuwa ana kariba kama kina Mzize, kama angekuwa na kariba kama kina Pacome Zouzoua, pia jana angepata nafasi ya kufunga goli.
Bwana mwananchi Dossa, mimi nasema kwamba tutakutana kesho kijiweni.
Twende ya nini tusubiri kesho nkifa?
Kijiweni tutakutana.
Hawezi kufa bwana.
Sasa tunamaliza leo.
Ndugu yangu, unaona leo unazungumza kifootball. Mara nyingi watu wa Yanga mnajitoaga akili. Hamzungumzagi football. Mnaamini kwa sababu hamwezi kufungwa.
Bato, sisi tumefunga kutokana na Azam ametumia nafasi. Sisi tumefunga kutokana tulifanya makosa tukadhibiwa. Unanielewa? Lakini lazima tukubali kwamba kuna na nyakati zinatuonyesha dhahiri kuna kitu, kuna sehemu inafanyaje kinahitajika. Moja, eneo la namba 2. Namwomba Mungu ampe nafuu mapema ya Ukwasi. Lakini kama tukiendelea hivi bado tutakuwa na shida kwenye eneo la namba 2. Lakini naamini Mwalimu Gamondi ni mtu mwenye maarifa makubwa. Hili jambo inshallah kwa uwezo wa Mungu, kama sio dirisha dogo, dirisha kubwa atakwenda kusajili fullback namba 2. Tena mwenye kariba kama ya nani? Ya Ukwasi. Si unanielewa? Kuna wachezaji mfano kule upande wa pili kuna mchezaji kama Kevin Kijiri. Ni mchezaji ambaye anacheza modern football ya sasa. Shida yake kubwa ana mawengi, ana papara. Kevin nani huo?
Kiji.
Lakini kama akitulia, akikaa darasani akimsoma Yao Kouassi namna anavyocheza, yeye pia Kevin Kijiri miongoni mwa beki bora atakayekuja kipindi kijacho. Unanielewa?
Nakusikia.
Unanielewa?
Nakusikia.
Sikupi unazi na kuelewesha maana football. Jana ukiangalia kwenye eneo letu fullback namba 3 jana, inawezekana mwalimu alimlazimisha, inawezekana kuna watu walimlazimisha Shadrack Kiboka kwenda kucheza kule, lakini naamini Shadrack Kiboka bado hakuwa na fitness ya kucheza mchezo wa jana, na ndio maana licha ya kuwa sisi huku upande huku tuko pungufu, licha ya kuwa kwamba Max Nzengeli amekuja kucheza namba 2, lakini Azam walikuwa wapiti kule kwa Max Nzengeli.
Yeah.
Unamwona Jibril Sila anakwenda kule upande wa nani? Wa Shadrack.
Doka.
Wewe unanielewa?
Nakusikia.
Lakini walikuwa wanafanikiwa kupita kule. Na ndio maana Miguel Gamondi second half akamwambiaje Shadrack Boka, naomba nikupumzishe, aingie nani?
Kumbe alifika kumuomba eh?
Yes, ndio mwenye mamlaka. Neno kuomba ni neno anatumia uungwana. Si unanielewa? Ndio maana kipindi cha pili mwalimu akamtoa Shadrack Boka, akamwambia Nickson Kibabage nenda kacheze. Na mchezaji ambaye alicheza vizuri zaidi jana Nickson Kibabage. Bahati mbaya jana hakuamka vizuri. Na ndio maana kuna nafasi moja yeye na goli akafanyaje?
Akakosa.
Na ndio nafasi ambayo kipekee tuliamini hii tutafanya, tutakwenda kupata angalau sare mchezo wa jana.
Bwana Mwananchi Dossa, mimi niseme tuishie hapa. Kesho tutakutana, tutazungumza mengi. Leo umezungumza kwa jazba na hasira kubwa kwelikweli. Yale maneno ya Yanga inafungwaje yameisha. This is football. Wananchi, kesho tutakutana station, tutazungumza mengi zaidi.
Kila timu duniani lazima ifungwe.
Ah, si football hiyo.
Kila timu ina nafasi ya kufungwa na nafasi ya kufunga.
This is football.
Kila timu duniani ina nafasi ya kupata sare.
Ndio mchezo wa mpira wa miguu.
Na mchezo wa mpira ni mchezo wa maoni, ni mchezo wa mawazo. Kuna mtu anaamini timu yake haitofungwa milele. Lakini mimi nakwambia tena, hakuna timu inayotupa changamoto tukicheza nao kama Azam FC.
Simba.
Sijui unanielewa? Angalia msimu uliopita, tulianza ligi vizuri.
Simba vipi?
Mwisho raundi ya pili, mechi ya mwisho tunakuja kucheza na Azam.
Simba ikupe changamoto. Kwani Simba ikupe changamoto?
Azam akatufunga. Sikiliza, achana na mambo ya Simba. Achana na mambo ya nani? Ya Simba. Sisi tunamzungumzia Azam. Shida yenu nyinyi hamtaki kuipa heshima Azam. Shida yenu nyinyi Yanga akifungwa na Simba ndio mnafurahi zaidi. Lakini mimi nawapongeza sana Azam kwa mechi nzuri jana waliotupa.
Akwambia Azam kwa mashehe pale apalogeki ovyo ovyo pale. Huwezi kuloga hivyo. Watu kwa Waarabu pale.
Wewe mawazo yako, wewe ni mawazo yako. Unaokaa kwenye imani za kishirikina wewe.
Kumbe sio Yanga. Sasa zile faini zile za nini zile faini ambazo mnapigwa zile.
Wewe. Wewe. Wewe mbona hutaki kuniuliza kwamba Omari Mdoe juzi alimkaba mchezaji wa Mashujaa Roba?
Ule sio ushirikina, mimi nazungumzia ushirikina ambao Yanga mnakabwa nao.
Hilo hutaki kuniuliza?
Mimi nazungumzia ushirikina ambao Yanga mnakamatwa nao.
Mbona hutaki kuniuliza kwamba Simba, kwamba watano wamemsafirisha Omari Mdoe kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam? Mbona hutaki kuniuliza kwamba watani wamemlaza Omari Mdoe kwenye Golden Tulip? Mbona hutaki kuniuliza kwamba Omari Mdoe kapanda ndege moja na Simba mpaka Kigoma?
Sasa hiyo inabidi tuizungumzie kesho. Tuweke session ya kuzungumzia watani zako jinsi ambavyo waliwafanya kwa hiyo Omari Mdoe. Kesho tutakutana tutazungumzia hiyo. Lakini leo ni Yanga kupokea kichapo.
Kwa nini kesho si ukate hapo tuanze moja ya Omari Mdoe?
Leo tuishie hapa. Kesho tutakutana.
Una chaji au?
Tuambie watu bwana, kaeni tayari kwa ajili ya kesho station pale. Omari Mdoe tunamchambua na Dossa. Au sio?
Asante sana.
Shukrani.